WAJINGA waliisha Kenya. Usifikiri ya kwamba unahudumia wajinga. Bunge oye! Bunge oye! Mimi langu ni machache tu. Kwa majina naitwa Marko Waka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya afya, uhai niliyo nayo siku ya leo. Niko na maneno mawili tu ambayo ninataka kuongea. La kwanza ni kukumbusha Bwana Ruto, kulingana na maneno yako, wajinga waliisha Kenya. Usifikiri ya kwamba unahudumia wajinga. Jinsi ulivyokuwa ukisema wajinga waliisha Kenya, hivyo ndivyo waliisha. Leo hii wale ambao wako ni werevu. Kwa sababu gani nimesema haya? Tumejua ya kwamba uko na mipango ya kuondoa presidential term limit. Na haya mipango tunajua ya kwamba wabunge tuliowachagua umeshawafanyia mnada. Sasa hao ni wanakampuni yako kama Bwana Ruto. Lakini tunataka ujue ya kwamba wabunge kura yao ni 290 peke yake katika Kenya hii. Sisi ndio tunafanya uamuzi, na kama uamuzi itarudi kwetu ndio utajua ujui vile unasemaga. Namba 2, tulisikia Bwana Chiloba amesimamishwa kazi. Tukafurahi, tukajua ya kwamba Bwana Chiloba sasa hayuko. Lakini wewe ni mtu wa kuchora na uko na scheme na secret behind kuondoa Chiloba katika CCK. Na tunajua ya kwamba unaondoa Chiloba pale ndio umwandae kukuwa chairman wa IEBC. Wakati itakapofika kuchaguliwa chairman, unataka Chiloba kuwa chairman wa IEBC. So tumekwisha jua hayo, ukae ukijua ya kwamba wajinga waliisha Kenya. So la mwisho ni kwamba tumelia, gharama ya maisha imepanda, mafuta iko juu, na kuna kitu ambacho uliulizwa, kwa nini uliondoa subsidy? Ukareason kama mjinga ya kwamba subsidy haikuwa pesa ya kutoka mbinguni, ilikuwa inaondolewa kwa wizara ndio icushion wa Kenya wakati inflation ya maisha imeenda juu. But I want to remind you ya kwamba mtu mmoja mbunge kutoka Meru akasema ya kwamba hatutakubali kutoa pesa kwa hospitali ili mafuta ipungue, ili mdozi akimbie na gari na mwingine akufe. Hiyo miaka yote ambayo tumekuwa na subsidy, hospitali zilikosa pesa, watu walikufa kwa sababu ya subsidy. Ujiulize swali hayo. So ukae ukijua wajinga waliisha Kenya. Tunajua mipango yako, tunajua ni nini unapanga, na tunajua each and every step that you make. Kila mabadiliko unafanya tunajua ni kwa nini. Sasa ukae tukijua lengo lako ni kuweka Chiloba IEBC. Lengo lako ni kusambaratisha Mlima Kenya, wasisikike katika biashara, wasisikike katika siasa ya nchi hii. Ndio maana unawahangaisha wenyewe kwa wenyewe. Na ndiposa leo hii ninataka nikwambie Bwana Ruto, hakuna haja tusumbuane, hakuna haja usumbuane na Wakenya, hakuna haja tukupigie nduru kila mara kama umeshindwa na uongozi wa nchi hii. Bas, pack your thing and leave the State House to pay yule ambaye ako na uwezo huo ya kuongoza Wakenya kulingana na maadili na kulingana na jinsi wanataka kuongozwa. Asanteni.